Ndugu zanguni, kwenye chama humu tuna mitama mingi sana, tunapigana viatu vingi sana, lakini kipaji alichonacho mwenyekiti wetu wa CCM wa wilaya ni kunyamaza, mambo mengine yamalizwe na wakati. Hapambani na mtu kuhakikisha kwamba fulani na fulani, hapana, yeye anashughulika na issue. Ndio maana mnaona tulianzisha ujenzi wa ukumbi, na kwa kweli yeye ndo ameweka msukumo mkubwa wa kufuatilia, na sisi tunamsaidia kuhakikisha kwamba maono alionayo kwa chama chetu tunayafikia katika kipindi kifupi. Na nichukue nafasi hii kwa kweli yeye pamoja na sekretariat ya chama na uongozi mzima wa chama, kamati ya siasa, halmashauri kuu ya CCM ya wilaya ya Bukombe, kuwapongeza sana. Progress ambayo mmeifanya kwenye ujenzi wa ukumbi ni kubwa mno. Mimi nimefika, sijakuwepo kwa kipindi takriban mwezi mzima, lakini nimekuta tofauti kubwa sana. Ninakushukuru sana mwenyekiti na kutakia kila la heri, na mheshimiwa DC wetu ambaye naye amekuwa mdau muhimu, sijui yuko wapi. Yupo Mheshimiwa DC ndio kamisa wetu. Amekuwa kila wakati anajaribu kuona rasilimali gani tunaipata kwa ajili ya kukamilisha miradi hii. Na mimi naamini Mheshimiwa DC, haya majumba yote tunayojenga hayatageuka kuwa magofu. Sisi kiu yetu ni kuona kwamba uongozi, wageni wakija waje kuzindua miradi kwenye wilaya yetu ya Bukombe. Akija kiongozi wa chama aje kuzindua mradi, sio aje kusuluhisha migogoro. Moja ya jambo linalotuchelewesha ni watu kujikita kwenye migogoro na kujadili majina ya watu badala ya masuala yanayoweza kuwaletea maendeleo watu. CCM ni lazima ijibadilishe, itoke kwenye mfumo wa kuwa na ajenda ya watu, tuwe na ajenda ya mambo ya kufanya. Tuna kundi kubwa la vijana ambao wanahitaji kupata shughuli za kufanya. Sasa tusukume wajihusishe kwenye uchimbaji wa madini, kwa sababu maeneo yetu ya uchimbaji madini ni mengi. Wakina mama wapate mikopo kutoka kwenye halmashauri, lakini vijana wanaofanya biashara wasibugudhiwe kama ambavyo Mheshimiwa Rais anatuelekeza. Na sisi tutakuwa tunafanya kazi ya kumsaidia rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan. Nyie mmeona ni mashahidi. Mheshimiwa Rais toka ameingia ofisini anasukuma maendeleo makubwa sana, tena kwa kasi kubwa. Sisi tulikuwa na upungufu wa madarasa, lakini mama ametafuta fedha tena nyingi, zimejenga madarasa. Hospitali yetu ya wilaya ile tunatamani tuipanue, tuwe na theater nzuri zaidi. Tuna shule ya sekondari ya Ushirombo, tulipewa eneo na kanisa Katoliki. Watoto wamekuwa wengi, hatuwezi kuipanua shule ile, lazima tutafute eneo jingine tujenge shule nyingine mpya. Ng'anzo hatukuwa na shule ya sekondari, mama ametuletea fedha pale zaidi ya milioni 400 kwa awamu ya kwanza, na baadaye zitaletwa fedha nyingine zikamilike zaidi ya milioni 600. Tunajenga shule nyingine ya sekondari pale. Mmeona Bukombe High School imeanza, tunakamilisha na Businda High School ianze. Mama anafanya kazi kubwa sana ya kutuletea maendeleo. Kazi yetu sisi watu wa Bukombe tupambane kuhakikisha kwamba yale ambayo mama anatamani yatokee kwenye nchi yetu yaanzie Bukombe kabla ya kwenda mahali pengine.
Chama hiki kina utaratibu. Chama kinaendeshwa kwa mujibu wa kanuni, katiba, kanuni na utaratibu mwingine ambao upo katika miongozo mbalimbali ya Chama cha Mapinduzi. Swala la migogoro, palipo na watu hapakosekani migogoro. Na sisi kama umoja vijana na mimi ambaye naongoza mkoa huu wa Geita, naweza kurudia kusema na nitarudia kusema popote pale kwamba sisi tumejielekeza zaidi kufanya kazi za kuleta matokeo zenye tija ili kukibeba chama chetu na kukiendelea kukiimarisha. Hatuwezi wakati tunajadili masuala ya watu, kujadili migogoro, lakini wakati kuna kazi nyingine za kufanya. Kwa sisi kama mkoa tumepokea maneno ya waziri na mgeni rasmi, lakini sisi kama mkoa tunajielekeza zaidi katika kujenga miradi ya vijana, kusimamia 4% za vijana, lakini na kuwezesha vijana wenzetu wengine. Kuna ukosefu mkubwa wa ajira kama unavyoelewa, kuna changamoto kubwa sana ya uwekezaji, kuna watu wanateseka huko kwenye maviwanda, kwenye manini. Kwa kazi yetu kubwa sisi ni kuangalia namna gani vijana wenzetu wanafanikiwa kujiokoa katika hili wimbi la umaskini ili waweze kufikia maisha bora. Kila mtu ana utashi wa kuzungumza na nchi yetu ina uhuru wa kikatiba mtu yote kuzungumza. Na jambo la kukopa au kutokukopa, huo ni namna gani wewe mwenyewe unataka kufanya. Na mimi nizungumze kitu kimoja katika hilo kwamba Rais ameenda kukopa pesa kwa ajili ya ujenzi wa miradi. Hakopi pesa kwa ajili ya pesa zake mfukoni. Ameturahisishia sisi wana CCM Kutokushikana mashati na wananchi kutafuta michango ya ujenzi wa madarasa wakati kuna pesa zipo unaweza kuchukua sehemu tukaanza kurudisha taratibu taratibu. Kwa hiyo swala la kukopa sio issue sana, as long as zile pesa zipo zinaenda kutengeneza madarasa, kujenga miundombinu ambayo itasaidia kutokuwa kaba wananchi wetu na kipindi hiki ambacho wanakipitia. Kama una kumbukumbu vizuri, kuna wakati ikiwa kifika mwezi Disemba tunaanza kushikana mashati na wananchi kuchangia michango kuongeza vyumba vya madarasa. Lakini kwa sasa tutakuwa hatuna uhaba wa madarasa kabisa kwa kipindi hiki, kwa sababu pesa hizi zilizokuja kwenye halmashauri zimejenga madarasa ambayo ni toshelevu kabisa. Kwa hiyo hakuna changamoto nyingine tutaiona na zimetusaidia sana, pakubwa sana zimetusaidia.